Mchina ni high class. Alafu yeye ni level ya chini, watawezana kweli?
Sijui.
Ndo kaanza kumposti hivyo vya ujinga ambavyo havina msingi. Mwanaume mwenye akili timamu kosa uposti vya maana, unaenda ukaa chini kwenda kuposti ujinga na kutangaza kwamba kuna mtu kama mwenye video zake chafu apeleke, yeye atafanya nini? Hayo ni nani? Naitwa Mama Figa Baru, siwezi kwamba nina figa bali nikipita baru zote zinarizika. Alafu ndo mwanamke wa kwanza kujiamini.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Naam, karibu sana Sadi TV. Kwenye skrini ya Sadi TV nimekusogezea mamangu hapa, inabidi nizungumze naye mambo matatu kwenye siku ya leo. Najua hapa sio mgeni kwenye uso wako bana. Leo nataka nipige naye mastori hapa ni Sadi TV. Subscribe, like, comment kwa kuanza kupata taarifa zetu. Hatupowi, hatubowi. Nyuma kamera si mgeni director Niga Money. Naitwaga Topaze GR Mr. Kabrandi Kadogo. Tuondoke duniani chao. Za saizi.
Salama.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Mambo mengine yakoje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nimekuta umepoa kinyama.
Siku ya leo yani siko sawa, yani nipo nipo tu lakini kawaida tu.
Ukupoa.
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho kinakusumbua labda?
Na stress tu lakini zitakwisha.
Za nini? Ba mtu amekuzingua?
Hawezi chezea mimi. Wa kwangu namchezesha mimi, achezeshwi na mtu. Nakwenda namzungusha kwenye uwanja mwenyewe. Mimi aniwezi mtu labda nimwezeshe mwenyewe.
Sema stress ni za nini sasa? Maana ba mtu unaweza kumchezesha mwenyewe, hakuna ambaye anaweza kumchezesha.
Ni mambo tu mengine mengine tu. So usiwaze tu.
Yeah.
Yatapita.
Yatapita. Sio. Ushatumia chakula kweli? Maana unajua mtu akiwa na stress hivi chakula hata unakiona kama kichungu hivi.
Mapema mimi. Mimi ndo fundi mitambo tayari nishakula.
Chakula chakula. Au sio? Unaweza kuniambia labda ba mtu wako anaitwa nani watu wamfahamu ili ajitambue popote alipo anapendwa.
Hapana, siwezi kumtaja kwa sababu ni mume wa mtu, japokuwa ndoa ilivunjika, lakini siwezi kumtaja. Sio sawa.
Ni mume wa mtu sasa hivi.
Ni mume wangu mimi, mume wa nani tena?
Kwa ni mume wako wewe. Nifikie bwana unasema ni mume wa mtu mwingine.
Aliwahi kuwa zamani ila kwa sasa hivi ni wa kwangu.
Ni wa kwako. Basi mtaje watu wamjue kama ni wa kwako mwenyewe unatamba naye.
Hapana, siwezi.
Hawezi.
Siwezi.
Basi tupe herufi ya kwanza jina lake.
Jamani jamani. Hamna bwana.
Kwa nini unaogopa?
Siogopi. Lakini siwezi tu.
Au sio bana?
Siwezi.
Leo imekuwa ni mara kwanza kuonekana kwenye screen za Sadi TV, labda watu wanaweza kupenda kufahamu kwa majina anaitwa nani?
Haya, jina langu mirefu.
Nitaje watu walisikia. Jamani, wekeni sikio tusikie jina refu.
Naitwa Mama Figa Baru, siwezi kwamba nina figa bali nikipita baru zote zinarizika. Alafu ndo mwanamke wa kwanza kujiamini.
Nakubali sana. Rudia tusikie tena. Anaitwa Mama Figa Baro. Mimi mwenyewe nimesahau bana. Rudia tusikie, rudia tusikie.
Jamani, mambi mambi yani.
Yaani jamani mimi sijasikia vizuri. Sema kama Mama Figa Baro nini nani, ongea kwa sauti nguvu watu wasikie kweli.
Ndio kama hivyo nakwambia naitwa Mama Figa Baru. Sio kwamba nina figa. Bali nikipita baru zote zinasimama. Yeah.
Figa Baro.
Yeah.
Hivi Figa Baro nini?
Mbona unanihoji sana, shida nini? Bwana mimi sitaki.
Hutaki?
Nitakwambia siku nyingine. Sikwambia la siko sawa, lakini tutaongelea siku nyingine.
Nyingine. Au sio? Ukipita baro zote zinasimama.
Yeah. Nikwambia baro utachanganyikiwa.
Unajiuliza baro ni kitu gani mimi?
Unaweza kujua ni gari, lakini gari ninaloliongelea mimi sio hilo.
Gari gani la watu wazima ama?
Siri yangu bwana.
Siri yako.
Siri yangu.
Nakubali sana. Mama Figa Baro, tuzungumzie kwanza na hili pia. Watu walianza kukuona kwenye challenge ukiwa unafanya na Afande Piano, na unaweza kuniambia kwanza kiundani ulikutana wapi na Afande Piano na ilikuwaje mpaka mkaanza kufanya kazi kama na siri? Ulikuwa singomaza yake au sio?
Alaska mimi ni kama mdogo wangu ule. Alaska ni mdogo wangu. Alinikuta nyumbani tu ashie kwa mama yangu mdogo. Na kuna kipindi nilitokaga hapa nikaenda Arusha kwenye shughuli na yeye alikuwa mwaliko. Kwa hiyo tukakutana kule na tukaishi vizuri tu kama ndugu, na then tulivyorudi akapendekeza yeye siku moja, mimi nilikuwa nakataa.
Lakini sasa baada ya mamangu anambia huyu ni mdogo wako. Alafu ni ndugu yetu, kwa hiyo fanya tu Fatuma. Lakini nikaona sio mbaya kwa sababu mimi tayari nishakuwa mtangazaji. Ya, nishakuwa mtangazaji wa redio ya nyumbani. Bahati mbaya ndio hivyo, sikukataliwa wala kufukuzwa kazi, ila mume wangu alisikia wivu baada ya kuwa maarufu sana, labda basi atapenduliwa ya mwisho wa siku akaniachisha yeye, lakini kawaida tu.
Unaweza ukachukua. Kawaida tu. Kusema Alaska ni mdogo wako kabisa damu.
Hapana, mdogo wangu wa kina saba.
Wakina saba?
Yeah.
Wakina saba ndio ikoje? Mara mimi kuna kauli zingine zinaniingia zinatoka huko.
Ninaposema mdogo wangu wa kina saba ni kama vile mdogo wangu tu wa hiari. Yani mdogo wangu wa mtaani, labda amekuwa na wadogo zangu ya ambao tunashare nao mzee. Kwa hiyo na yeye ni mdogo wangu pia.
Ni mdogo wako pia.
Yeah.
Naelewa sana. Hivi ni vitu gani ambavyo labda mtu akitaka kutoka naye kwenye mahusiano anatakiwa vizingatie sana kwa Mama Figa Bari?
Cha kwanza mimi napenda uhuru, napenda niishi ninavyotaka mimi. So kwa sababu nikiwa na mtu basi ndio anibane, so nisifanye hivi. Yeye afanye ya kwake na mimi nifanye ya kwangu, tukutane huko huko kwenye mahusiano yetu. Kwa hiyo sitaki kubanwa mimi, naishi ninavyotaka.
Yeah. Au sio? Tofauti na kubanwa ama tofauti na hali, kuna vitu gani ambavyo labda anatakiwa awe navyo, asipokuwa navyo amuishi?
Sasampa.
Sasampa.
Yeah.
Kwa nini asipokuwa na sasampa amuishi?
Matumizi yangu mimi ni makubwa. Yeah. Sasa kama matumizi yangu ni makubwa na ninapokuwa na mahusiano inabidi nihudumiwe.
Yeah. Hivi unaweza kuniambia labda kwa matumizi yako ya mwezi wago ni gharimu kama shilingi ngapi?
Inaweza ikagharimu kama 500,000.
500,000 Kwa mwezi.
Yeah. Yeah.
Kwa siku na gharimu shilingi ngapi?
Matumizi yangu mimi ni makubwa.
Makubwa.
Yeah. Hai. Matumizi yangu nayotumia ni makubwa sana. Kwa hiyo tutajadili siku nyingine.
Nyingine nikija.
Leo
Hauko poa, stress ziko nyingi sana kichwani. Yeah. Tuzungumzie pia na ile ambalo limeneta sana hususan hasa ni swala la Mchina the Boss Lady na ILLUX Money. Bana, hapa kuna kijana ambaye anaitwa Mchina na Ilux. Ilux ni kijana ambaye tuseme anampenda sana Mchina the Boss Lady na ashawahi kuonesha hisia zake na waga anazoonyesha kila siku kwenye media, hata mtandaoni, hata hadharani mbele za watu wanaongea kuwa mimi nampenda sana Mchina, lakini inakuja kuonekana kuwa Mchina the Boss Lady huwa hayuko tayari sana kwenye mahusiano na ILLUX Money kwa sababu ana watu wengine ambao labda tuseme labda anawapenda ama ile tu haja make sure hajapenda tabia yake ama vitu vingine ama hajahitaji kutoka naye kwenye mahusiano. So kuna video ambayo labda sasa hivi ina trend mtandaoni, ni video ambayo kaka mkubwa ambaye ni ILLUX Money aliposti kwenye Facebook yake, akaandika kwa chini kuwa ambaye ana video chafu ya Teresa, maana huyo mwanamke anaitwa Teresa Machozi, jina la baba na mama, lakini jina la mtandaoni na mtaani ni Mchina the Boss Lady. Akasema bana, video chafu ya Teresa Machozi asiposti, aje inbox tuongee. Video yenyewe ambayo Ilux aliposti ni video ambayo tuseme ni ya miaka hiyo. Miaka hiyo kipindi cha tope huko, kama ni mwaka jana kama mwaka juzi sijui akaamua aiachie kwenye siku ya leo. So swala kama na lile, kwanza una kipi kwanza cha kuzungumzia, tuanzie hapo.
Huyo unamuita ILLUX Money?
Yeah, ILLUX Money.
Ndo alimposti Mchina Video ya zamani.
Mchina. Amelewa hapo kwenye tope, anacheza sana kwenye tope.
Huo ni ushamba kwanza. Huyo mwanaume ni mshamba. Kwa sababu kuna vitu ambavyo havistahiki katika maisha uhalisia wa binadamu. Kwa sababu kama yeye aliamua kumfanyia vile, haimaanishi ndo atampenda wala atachukiliwa. Sana sana azidi kupandikiza chuki na yeye aonekane mbaya. Upande wangu mimi mwanaume kwa kweli amekosea na sijajisikia sawa.
Amekosea sana.
Amekosea sana.
Lakini na haki labda mwanaume kuonesha hisia zake kwa mwanamke afu mwanamke asionyeshe kama kumpenda hivi.
Kumpenda mtu ni hiari, sio lazima. Unapopeleka ombi lako kwamba nakupenda, pale kuna majibu mawili, ndio, hapana. Kwa hiyo sasa yeye ana fursa ya kumkataa mwanaume. Na mwanamke na mwanaume na yeye anatakiwa kukubali kama amekataliwa. Kwa hicho alichokifanya huyo jamaa ni mshamba sana. Alafu ni kitu ambacho yani kwa mimi binafsi si namuonaje?
Namuona sijui kavurugwa, sijui vipi, na kutangaza kwamba kuna mtu kama mwenye video zake chafu apeleke, yeye atafanya nini? Hayo yeye ni nani? Au ndo atamharibia maisha? Kwanza ndo azidi kumpa brand, kwa sababu mtu kama yeye nafahamu ni star, alafu anafaa vitu ambavyo havina msingi. Hata mashabiki zake wanamuona kwamba hafai.
Hafai, yeah.
Hafai kwa sababu mtu ambaye mwenye akili na ubinadamu ndani yake hawezi kufanya vitu kama vile pale. Kwanza ni mpotofu wa nidhamu. Nidhamu yake ni ndogo. Alilelewa wapi huyo?
Sijui.
Mimi nahisi labda hana mkole. Napoongelea mkole ni mwanaume anapokwenda jando bado mtoto mdogo, wale wazee wanapokwenda kule kumwikalisha na kumtengeneza kiuhalisia, kuna maneno waga wanawaambia vijana. Hasa mimi nahisi hana mkole. Na kama hana mkole basi sio mwanaume, ana mapungufu.
Kwa haistahili kabisa yani.
Haistahili kwa sababu kwanza yukoje kwanza? Yaani yukoje kwanza? Na ni nani yeye?
Ni msanii. Ni msanii ambaye wanasema kuwa ni content creator.
Amna, mimi najua ni underground tu.
Underground tu.
Kwa sababu msanii ambaye anayejielewa, anayejitambua, kwanza anatakiwa na nidhamu na heshima na watu. Kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Hasa ndo kaanza kufanya hivi kwa mtu ambaye hana mahusiano naye, ndo kwanza anataka kuwa na mahusiano naye na bado hajakubaliwa. Je, akimkubalia akiwa ndani ya mahusiano itakuwaje? Au wale mashabiki zake wanamchukuliaje? Inatakiwa akae chini ya wazi kama mtu mzima. Mwanaume ambaye anayeingia kitandani, anayelala, anayewaza mambo matatu ambayo najua mimi, hawezi kuwa na akili kama za kwake. Au na yeye analewaga. Kulewa sio vibaya. Na pombe wanasema ni dhambi, ndio haya sawa ni dhambi. Lakini kulewa, kucheza, kuna siku ambayo mtu unalewa huko na vibe, umezaliwa, dadao kazaliwa, au ndugu yao kaolewa. Lazima ulewe, ujiachie, ucheze, ufurahie. Sasa kama yule dada alifaa vile, mimi hajafanya kitu cha ajabu sana cha kushtua watu. Kwanza yule dada ni stari, alikuwa amevaa vizuri na alicheza vizuri na alisuka vizuri. Kwa sasa pale kamharibia nini? Haoni kama hana akili. Kwa sasa mimi atulie, atulie. Maisha hayataki pupa. Alafu asikalie kumharibia CV mtu, amwache na maisha yake. Atafute wengine. Huenda amemuona yeye sio level zake. Yeye labda ni high class, Mchina ni high class. Alafu yeye ni level ya chini, watawezana kweli?
Sijui.
Ndo kaanza kumposti hivyo vya ujinga ambavyo havina msingi. Mwanaume mwenye akili timamu kosa uposti vya maana, unaenda ukaa chini kwenda kuposti ujinga.
Kwa hiyo ni upumbavu juu upumbavu.
Akwende zake huko. Mwanaume gani huyo?
Lakini wanasemaga kuwa ule msemo wa akupendaye mpende. Mbona Mchina ameshonesha hisia sana. Yaani mtu kama amefikia kuongea mpaka kwenye media mtaani kila kona, lakini Mchina pia yani hana hata ule moyo wa kusema kuwa labda anaweza akaingilika. Mshauri basi kidogo mdogo wako. Unajua ule Mchina ni mdogo wako.
Tamshauri nini? Huenda hana vitu vyake. Mapenzi hamna kulazimishana. Huenda hana vitu vyake. Unajua kama alishamtesti akajua hana vitu vyake. Kwa atamng'ania kaa kupe au yeye ni pesa. Sasa aende, amtaki, ana sababu zake bwana. Kwanza mwanaume gani wanamfanyia ujinga wakati hajaingia kwenye mahusiano? Siwezi kumshauria kitu. Kwanza mimi namshauri amchukie kuanzia leo mpaka kesho. Kwa sababu kamzalisha.
Kamzalisha.
Kama kamzalisha vile tena nampende ili iweje? Na bado hata simu ya video zake aje ili afanye nini? Au ili iweje? Ndo kwanza anamuongezea misifa huko mtandaoni na azidi kutrendi, na wale ambao kwa hawajamuona wamuone wazidi kumtolea macho. Yani anachukua chura anampiga teke, anamuongezea mwendo. Atoke huko.
Atoke huko.
Yani simtaki hata kwa bure.
Hivi inastahili labda msanii kusema anampenda mtu, ama msanii wa kiume ama msanii wa kike?
Inastahiki. Kwa nini asiseme anapenda? Ukipenda mtu mwambie. Sasa kama umpendi, jamaa yako ndo kwanza katoa jicho na yeye, inakuwaje sasa? Mwanamke kumwambia mwanaume nakupenda ndo kosa.
Ndo kosa.
La, hayo ni ya uzunguni, Afrika hapana. Hayo ni ya uzunguni, Afrika hapana. Ile msanii umempenda mwanamke, umempenda mwanamke, unatakiwa ufanye taratibu za kuonana naye sehemu mahususi ambayo ni sehemu ya kutulia. Umweke chini muweze au ujue anapendelea nini. Anapendelea nini, anapendelea kitu fulani. Mwite, ongea naye kwa ustaarabu, kwa hekima zaidi, umwambie, umfikishie ujumbe wake. Na pia kuna majibu mawili, ukataliwa kwa sababu eti ni star, eti ndio usikataliwe, umekuwa nani wewe?
Kwa unamshauri kitu gani kijana ambaye amekataliwa lakini anataka kung'ang'ana apendwe?
Mimi ninachomshauri mwanaume anapomtongoza mwanamke, kwanza anaangalia mwanamke wake huwa yani wewe mwanamke anapenda vitu gani? Kuna vitu vinavyomshawishi mwanamke. Umepeleka maua pale, umepeleka kikadi, umeona kinguo kizuri pale umekipeleka, kuwa nayo na mazoea basi hata urafiki kwanza, mara umemtoa uti za mbali huko, mara unamwambia unamtumia 100,000 kwanza hela ya vocha ujiunge kwanza, panda mtandaoni kwa uchezee TikTok. Kuna vitu vya kumvuta mwanamke akaja karibu yako. Sasa unataka kumpenda mwanamke hela utoi. Wewe ni kwenda tu kuonyesha hisia tu, hamna surprise yote uliompa. Na bado tena unataka tena kwenda kumzagazia sifa mbaya. Anakupenda ili iweje?
I mix. Moja wapo vitu ambavyo umevizungumza kuwa ya kwamba unastahili kupeleka maua nini, lakini kaka mkubwa ILLUX MONEY pia kipindi hichi hapa cha Valentine alipeleka maua, alipeleka na picha, akaja hapo, akaja kumgei Mchina.
Hiyo picha alileta haikupokelewa.
Ilipokelewa na maua pia.
Sasa basi hajui kuongea. Kwa sababu unajua bwana, hata kama mtu ni hamnaga mkate mgumu mbele ya chai. Yaani wewe mtu unapeleka maua mpeleka na sasampa na unaongea lugha nzuri ya kumtoa nyoka pangoni, unafikiri utakataliwa? Hasa unapeleka maua alafu ndio unataka sasa, kwa sababu umepeleka maua yako na hiyo picha yako ndio unataka basi ujifanye basi wewe ndio star uwe juu, na wakati bado hujapata ndege wako unayemkimbiza bado hujamkamata. Kuna visababu tu. Hey. Nani ambaye anaweza kumkataa star?
Amna.
Tuseme tu kweli, aje star na hela zake na maua yake, unaweza kumkataa? Lugha, ulimi wake ni mchungu, hauna ladha.
Itakuwa juu kutongoza.
Ni kweli kabisa.
Ukweli kabisa. Nimependa sana kwa muda wako.
Na mimi nimefurahia.
Neno moja kwa watu ambao wanakutazama muda huu.
Mimi nawapenda mashabiki zangu, najua mimi ni mtu wa machallenge, lakini hapa katikati kuna mambo ambayo yaliniweka busy. Japokuwa walikuwa wanakuja kunitafuta nini, lakini nilikuwa na stress zangu. Unajua nimetoka juzi juzi kumzika mzee. Kwa hiyo akili yangu bado haijakaa sawa, lakini washabiki zangu waendelee tu kunipa like na comments, mimi nipo nao sambamba, na hivi karibuni nina kitu kizuri ambao nakwenda kukifanya. Kuanzia mwezi wa 9 wa 10. Nafikiri wataenjoy. Mimi ndo mama lao kubwa la maadui.
Au sio?
Mimi huwaga na wazima wao, ukija kama moto mimi nakuzima ufu. Waachemsha wao, mimi kwangu watapoa.
Watapoa.
Wakija na shungi warudi na kilemba. Kwa sababu najiamini kama ikulu ya Ukraine.
Nakubali sana. Anaitwa Mama Figa Baro, akipita Figa mamangu nimekosea.
Yeah. Na naitwa Mama Figa Baro, sio kwamba nina figa bali nikipita wanaume wote wanaridhika. Kwa kifupi tu labda nikumalizie hivyo.
Nakubali sana. Tumezungumza mawili watatu na Mama Figa Baro bwana. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe la comment wa kwanza kupata taarifa zetu. Atupowi, atubowi. Nyuma kamera si mwingine director Niga Man. Naitwa Topaze GR Mr. Kabrandi Kadogo. Tutoke duniani chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.